Kadiri ya masimulizi ya maandiko matakatifu, tunasikia katika masimulizi ya kitabu cha Mwanzo kile kisa cha sadaka ya Kaini na Abeli, pale ambapo Kaini alipomtolea Mwenyezi Mungu, tunaweza tukatumia lugha ya kawaida kabisa, lugha nyepesi, makapi ya mavuno yake. Lakini Abeli alimtolea Mwenyezi Mungu wanyama walionona na wa thamani kuu ya katika sehemu ya mazao yake ama sehemu ya wanyama wake, na ndiyo kwake ilikuwa sadaka ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na ndio tunaona katika masimulizi hayo Mwenyezi Mungu anaguswa na sadaka ya majitoleo mazima, kwa sababu maandiko yanasema Abeli hakuchukua hata sehemu ya mafuta ya ile sadaka kuifanya kwa katika matumizi yake. Yaani hata kile ambacho kilivutia kwa macho na kutamanisha kwa moyo hakuthubutu kutoa katika sadaka aliyompatia Mwenyezi Mungu. Alimpa Mwenyezi Mungu vyote kabisa. Yaani sadaka nzima iliyokamilika. Na Mungu anapendezwa na sadaka ile ya Abeli na anaonesha ishara ya kuipokea, ambayo pia matakwa yake, matokeo yake ni tunu ya baraka katika maisha ya Abeli. Sasa tunaona yeye Kaini ambaye hakumtolea Mwenyezi Mungu kwa moyo, haishii tu kuto kupokea zile neema na baraka za Mwenyezi Mungu, bali anaishia pia katika mahangaiko na masononeko ya moyo, mpaka bila sababu yote anajenga chuki na visasi dhidi ya ndugu yake, na inapelekea katika ile hatua ya mauaji. Nini tunajifunza hapo? Kila mara tunapokuwa wachoyo kwa Mwenyezi Mungu, tunaelekea pia kuwa katika mahusiano mabaya na wanadamu wenzetu. Leo tunaadhimisha misa hii kuwashukuru marafiki na wanautume wa Radio Maria ambao hawakuwa wachoyo kwa Mwenyezi Mungu, na pasi na shaka Mungu anaendelea kubariki maisha yao. Tunawaombea ili Mwenyezi Mungu aboreshe pia mahusiano yao na wanadamu ambao wanawazunguka na watu ambao wanaishi nao. Na chagizo la sala yetu, ya misa yetu, ya dua zetu ipo katika somo la Injili. Sikia somo la Injili, Petro anapohoji, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe Bwana, tutapata nini? Yesu anamwambia, sio tu kunifuata mimi, hata ukiacha vyote, yani ukitolea maisha yako, ukitolea sadaka yako kwa ajili ya Injili pia ya habari njema, yani kutangaza mafumbo ya sadaka zangu pia, kuna tunu, rehema na baraka tele unazozipata. Hasa Petro anatoa jumla, anataja kwa namna ya jumla ya vyote, lakini Kristu anarahisisha fundisho hili kwangu na kwako anapotaja orodha. Katika orodha hii wachambuzi wa maandiko matakatifu wanatuambia Kristo anaanza kwa vitu vyenye thamani ndogo na anamalizia kwenye vyenye thamani kubwa sana katika maisha ya wana wa Israeli. Tuchukulie mfano mdogo. Bwana wetu Yesu Kristo anaingia pale mjini wakati wa maandalio yale ya Pasaka. Mnakumbuka aliwaambia tu mitume wake, nendeni mtamkuta mtu yupo hivi na hivi, mwambieni Bwana naomba kufanya sehemu ya kufanyia sherehe, kufanyia karamu, kufanyia hiyo Pasaka yake. Na mnakumbuka wale ndugu alienda kukutana na mtu, na ndivyo ilivyokuwa. Hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni kwamba watu wale wa mjini ingalikuwa ni leo, bila shaka Kristo angepaswa kulipa hela ya pango, sivyo? Angepaswa kulipa fedha ya kufanyia vile, lakini alienda wakamwambia, akakaribishwa. Ndio anasema desturi ya watu wengi waliokuwa na nyumba mjini, zile nyumba zilikuwa kwa ajili ya kufikia watu, aidha namna ya kwanza waliokwenda katika ibada katika hekalu, yani kama sehemu ya majitoleo yao na sadaka zao kuwasaidia wageni wanaokuja mjini wanaokwenda katika ibada, lakini kuwasaidia hata wale ambao pengine wanakosa nafasi pale mjini katika kuwasitiri. Kwa hiyo nyumba haikuwa na thamani kubwa sana kwa wakati huo kama ilivyo leo katika jamii zetu. Leo hii nyumba ni sehemu ya uwekezaji, sivyo? Lakini wakati ule nyumba ni sehemu ya sadaka ya majitoleo. Kwa hiyo kitu chenye thamani ndogo kabisa katika orodha ya mambo haya ndio ilikuwa nyumba. Na ndiyo pia anasema sio nyumba tu, hata ukitolea ndugu waume. Ndugu waume tunawakopa wanaishi wakati huo, baada ya kukua kila mmoja sana anaenda kuoa, anakaa na mji wake, sivyo? Mawazo yake, nguvu yake inakuwa katika familia yake, anajenga mji wake na anaanzisha familia yake. Kwa hivyo pia hata leo hii watoto wa kiume katika jamii kadha wa kadha, watu katika mantiki ya kufikiria kwa dhati, Watoto wa kiume mnawasaidia katika kuwatolea mahari, sivyo? Wanakutia shoti pale nyumbani. Lakini baadaye anataja ndugu wa kike. Nafikiri mnaona mantiki ya Kristo. Ndugu wa kike ambao katika mantiki ile, katika jamii kadha wa kadha za Kiafrika, kijana wa kiume anakuja kuoa baada ya dada yake kuolewa pengine, kwa sababu dada akiolewa analeta mahari pale nyumbani. Inawezekana kutumia sehemu ya ile mahari yule kijana kwenda tena kuoa na yeye. Kwa hiyo faida katika mantiki ya orodha hii ya ndugu wa kiume na ndugu wa kike, wa kike alikuwa na thamani kubwa kuliko ndugu wa kiume. Na ndio orodha hiyo inakwenda katika mantiki hiyo. Sasa naomba nisiongee baba na mama basi mkanipiga mawe. Orodha inakwenda katika mantiki hiyo, mwisho anamalizia na mashamba. Sasa kusema mashamba inamaanisha ardhi. Ardhi ni nchi. Magomvi ya vita kubwa ulimwenguni ni kugombania mipaka ya nchi ama kumiliki nchi. Kwa wana wa Israeli, nchi ilikuwa ndio zawadi pekee walioahidiwa na Mungu na wakakabidhiwa ile nchi yao. Kwa unaposema shamba, si shamba tu kwa ajili ya kulima, ni sehemu ya ardhi ambayo unamiliki, ambayo kwao walikuwa na thamani nayo kubwa mno. Kitu chenye thamani kubwa kilikuwa ni shamba ama hiyo ardhi ambayo mtu alikuwa anamiliki, kwa sababu alikuwa anaona ni tunu toka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio Kristo anaorodhesha katika orodha hii, katika mantiki hiyo ya kuonesha yeyote anayetoa sadaka yake, majitoleo yake, yawe madogo kiasi gani, yawe makubwa ya thamani kiasi gani, Mungu atampatiliza rehema na baraka katika maisha yake. Wanautume na marafiki wa Radio Maria, kila mmoja kadiri ya nafasi yake katika mwezi Februari ametolea sehemu fulani ya maisha yake, aidha kazi ama wajibu, majitoleo ya fedha, majitoleo ya ushauri na majitoleo ya maongozi ya namna fulani ambayo amefanya utume huu umesogea mbele, sio kama ulivyokuwa kabla ya mwezi Februari. Mwenyezi Mungu tunaomba kwa ajili yao, tunaomba kwa ajili ya majitoleo yao, azidi kuwabariki na kuwaneemesha. Ndio asili tunafanya misa hii baada ya jana kuhitimisha lile juma la hamasa. Na tuliofuatilia redio tumeona namna gani mama ametenda pamoja na watu wake siku ya jana. Tumepata makusanyo makubwa mno kwa majitoleo ya ndugu na watu hao ambao tunawaombea, tunajiombea sisi wenyewe. Tunapowaombea tunawatia hamasa ya kuona thamani ya ahadi hii ya Kristo, ya kutokuwaacha katika maisha yao. Atazidi kuwaneemesha na kuwabariki kadiri ya majitoleo yao, lakini majitoleo ya moyo na kutoka ndani. Mungu awaepushe kuwa na roho ya Kaini, Mungu awajalie muwe na roho ya Abeli. Mwenyezi Mungu awabariki.